Kiapo Shaban Ali Lila.
Mimi Shabani Ali Lila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mungu nisaidie. Mimi Shabani Ali Lila naapa kwamba nitatumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi ya jaji wa Mahakama ya Rufani, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante Mheshimiwa.
Ferdinand Leons Katipwa Wambali.
Mimi Ferdinand Leons Katipwa Wambali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ferdinand Leons Katipwa Wambali naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji kiongozi, na nitafanya kazi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante sana. Asante sana. Changamoto za mahakama za mwanzo kama ulivyosema zipo nyingi, lakini karibu nyingi zinatatuliwa. Kwanza kabisa mahakimu wameongezwa. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tuna mahakimu ambao wamemaliza shahada ya sheria, tofauti na huko nyuma tulivyokuwa. Kwa hiyo wanajitahidi kuamua kesi kwa kuzingatia taratibu. Lakini pia kama mlivyosikia, wameongeza fedha kwa ajili ya kujenga mahakama za mwanzo, miundombinu tu kwa ajili ya mahakama ya mwanzo. Na ndio maana haki, swala sio kuwa mahakamani, kufikika. Wale wananchi wanaosafiri kilomita nyingi, kwa mfano kilomita 90 ili aifikie mahakama, sasa mahakama zinatakiwa zisogee karibu. Kwa hiyo hilo ndo swala ambalo mahakama inatilia mkazo, na nadhani serikali ikituunga mkono tutahakikisha kwamba wananchi, kwa sababu mgogoro mkubwa ni mwananchi anaposafiri anatumia siku mbili, hasa wakati wa masika, kwenda kuhudhuria kesi, wakati angeweza kuwa karibu na mahakama pale kwenye kata, kwa sababu mpaka sasa tunazo mahakama zinazotembelewa, lakini nadhani nia ni kwamba hayo taratibu yaweze kuondoka ili wananchi waweze kupata haki na ustawi.
Kama jaji kiongozi tulikuwa tunasimamia sana usikilizaji na kuamua mashauri ambayo yana muda mrefu mahakamani, na najua na mahakama ya rufani pia walikuwa wanashughulika na hayo. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzangu kuona namna ambavyo tutakabiliana na hayo mashauri ambayo sasa hivi yana muda mrefu mahakamani. Na kwa mujibu wa Taratibu ambazo zimewekwa kimataifa, shauri lote likiwa na miaka 2 mahakamani na sabini la zamani, na ndicho kitu ambacho mahakama nzima ya Tanzania ilikuwa inashughulikia. Kwa hiyo nakwenda kusaidiana na wenzangu kufanya hilo.